Swali la da, onyesha jinsi itikadi ilivyomwezesha mlinda mzimu na wahenga waliotukuka kuwafanya wanajamii kuogopa na kuamini mzimu wa Kipwerere kiasi cha kutofanya mzaha na maeneo yale ambayo mzimu ulitokea. Alama 10. Kwa hivyo hapa unapaswa kuonyesha itikadi au zile imani ambazo ziliwafanya wanajamii kuogopa mzimu. Kwanza, na inaaminika kuwa yeyote aliyekiuka miiko kuhusu kutoingia katika mzimu angetolewa kama kafara kwa mizimu. Yaani angetolewa kama ile zawadi kwa mizimu. Pia wanajamii wa eneo la mzimu wa Kipwerere wanaamini kuwa Salina angeweza kuwasiliana na mizimu. Hivyo wanapotaka kuandaa ile sherehe kama vile ya jado, wanamtuma Salina kuzungumza na mizimu. Tatu, wanajamii kuamini kwamba mwanamke na mwanamume waliozungumza walikuwa shetani na mkewe, na inadaiwa kuwa walikuwa wanazungumza wakati watoto wao walikuwa wamelala. Itikadi nyingine ni mashetani wanaovuta sigara. Kwa hivyo wanajamii waliamini kuwa harufu ya sigara iliyotoka katika mzimu ilitokana na shetani alikuwa akivuta sigara. Pia kuamini kwamba kulikuwa na wimbo uliokuwa kama ufunguo wa kuingia katika mzimu. Pia kuna ile itikadi kuhusu chanzo cha kichaka cha mzimu wa Kipwerere. Inaaminika kuwa kichaka hicho kilitokana na kaburi la mwanamke aliyeitwa Kipwerere, ndio maana waliogopa. Saba, wanajamii wa eneo la Kipwerere kutoruhusiwa kupita kichaka hicho saa 6 mchana au usiku na usiku wote. Wanajamii hawakupewa sababu zenye mashiko za kuwanyima ruhusa ya kupitia pale saa 6 mchana au usiku. Walitishwa kuwa wangetolewa tu kafara kwa mzimu. Na mwisho kuamini kuwa kwamba taa zilizowaka usiku katika mzimu wa Kipwerere ziliwashwa na mashetani wa mzimuni ili kuwapa watoto wake chakula. Je, umeelewa? Tafadhali niandikie maoni pale chini na uniambie video ambayo ungetaka nifanye kesho. Shukran sana kwa kusubscribe na kwa kunisikiliza.